Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Lava Lava ana nini nikuulize wewe?
Mwanamuziki.
Wanamuziki wako wengi mpaka Tongolanga mwanamuziki. Wako wengi. Lava Lava ana nini? Kwa sababu yule Rayvanny akikaa akaimba hata huyo Chibu mwenyewe anasubiri, tuzungumze ukweli yani.
We.
Tusiangalie nyota, tusiangalie vipato, tusiangalie hela. Yaani yule Rayvanny akikaa anaimba, huyo Mondi mwenyewe anasubiri. Anamwachaje Rayvanny anaondoka? Anamwacha Lava Lava, Lava Lava ana nini? Tusiongee unafiki, tuzungumze ukweli. Au wewe unaonaje?
Tuachie wana watoe maoni yao pale.
Wewe unaonaje?
Wana watatoa maoni.
Watatoa maoni.
Mashabiki.
Rayvanny mkwaju, Rayvanny umeme, Rayvanny anajua anafanya nini, atembelei kiki, sio mtu wa kiki, anafanya sanaa fresh. Rayvanny shoti imeniuma mimi Chibu kumwacha Rayvanny atoke. Kwa sababu unapozungumzia lebo ambazo zinafanya vizuri barani Afrika au Afrika Mashariki, WCB na lebo zingine. Sasa wewe WCB leo unamtoa Rayvanny, mtoto wa Kimakonde katoka, unamwacha Lava Lava. Anafanya nini? Unamtegemea Zuchu anaimba taarabu? Au unategemea nini? Unamtegemea Mbosso? Mbosso huyo ni kama kiungo ndani, lazima awepo na watu, au watu utakaomweka ni sasa unamchukua Samatta unamleta Tanzania aje kucheza mpira na wachezaji ambao hapa wameshazoea kucheza mpira wa nguvu, sio wa akili. Samatta anacheza mpira wa akili au vipi? Anacheza mpira wa akili. Ukimleta hapo kamweka na wachezaji wa ndani, lazima umuone Samatta wa kawaida, kwa sababu hawa hawatumii mpira ule. Yeye anacheza mpira wa akili, wa shule, wa mahesabu. Sisi tunacheza mpira wa kushikana shikana ili mradi utumie mbavu nini. Lazima umuone Samatta afanyi. Sasa jiulize, akija kwako Bongo afanyi, mbona akienda kwa watu weupe anaonekana wa maana? Unajua kutofautisha hapo? Ndicho anachokifanya Nasibu. Lazima ujue Rayvanny ni nani na anafanya nini. Nimeumia sana Rayvanny kutoka Wasafi, bora yule mtoto wa Kimakonde. Au vipi? Rayvanny ni jembe, yani mkwaju. Ilibidi abaki WCB. Sisi tunaofuata nyuma tujue kabisa, mimi leo nikienda Wasafi nenda kumkuta Rayvanny, au vipi? Mimi nitachana hapa, Rayvanny atakaa hapa, au vipi? Mbosso atakaa hapa, au vipi? Maisha yanaenda. We leo unabakiwa na Zuchu, unabakiwa na Lava Lava. Ana nini Lava Lava?
Mwanamuziki aliyebaki pale WCB na Diamond anamkubali sana.
Mwanamuziki aliyobaki ambaye Diamond anamkubali ndo Lava Lava. Ndio maana nakwambia kufeli huko. Wewe unamkubalije Lava Lava? Sina maana naingilia mamlaka yako, lakini wewe una invest, lazima uangalie unaowawekezea wanafurahia. Angalia unaowawekezea wanalifurahia lipi, au vipi?
Wewe Lava Lava hamna kitu.
Lava Lava sio kwamba namkashfu, lakini kiuhalisia kwamba tunaangalia ujazo wingi. Lava Lava mbele ya Rayvanny shughuli imeisha.
We.
Shughuli yani Lava Lava wa kawaida. We Rayvanny, nikuulize wewe Rayvanny wa kutoka Wasafi. Rayvanny. Hivi Diamond alishindwa kukaa chini kumuuliza Rayvanny, bwana unataka nini? Akamwekezea fresh, maisha yakaendelea. Leo unamwacha yule anaondoka, anaondokaje? Anatunyong'onyesha sisi ambao ni kama mashabiki.
Wewe Lava Lava aondoke Wasafi.
Lava Lava aende tu, atoke tu Wasafi, wabaki majembe.
We.
Huyo Rayvanny arudi mzigoni. Asimame hapa Zuchu, hapa asimame mnyama Mbosso. Watu wanapiga mipando, wanapiga mipando, wanaweka kati imenyanyuka. Unakuja kumchukua Lava Lava aimbe mpaka mwezi wa Ramadhani aimbe kaswida.
Love Bite.
Sasa unafanya nini? Tukiongea tunaonekana si waongeaji sana, si ndo tunaoshabikia huo mziki na si ndo tunaonunua na sisi ndo mashabiki na sisi ndo tunawapa kula.
Mtazamo wako unavyomuona Lava Lava hajaleta manufaa yote pale WCB?
Inawezekana ameleta manufaa ya kibinafsi, amempa Nasibu, lakini sio manufaa kwa mashabiki. Nitajie nyimbo tatu za Lava Lava unazozijua ambazo wewe leo nikikwambia zikachukue tuzo utaenda kuzipeleka. Nitajie wewe nyimbo tatu tu za Lava Lava unazozijua kwamba leo atakuja baba yako, mama yako, ndugu yako, shabiki, majaji walioenda shule wanataka kumpa tuzo.
Za Love Bite.
Nitajie wewe nyimbo gani? Tatu tu.
Love Bite achukulie tuzo.
Miaka 100 unamtoa Lava Lava aende kule akafanya mambo mengine. Rayvanny mweke pale play party. Rayvanny hata kama angemlisisha mikoba akaambia bwana, miwe sasa ndo nakuweka hapo utakuwa manager. Anaweza kuiendesha WCB. Kichwa kimepoa, atembelei kiki.
Love Bite hakuna hata siku moja akaja kuchukua tuzo mshikaji.
Hata Kisema apewe tuzo huyo Lava Lava, atapewa tuzo kwa sababu wanaotoa tuzo ni binadamu kwa mamlaka yao, labda kwa mapendekezo tu tumpe, lakini sio kisanaa kwamba eti Lava Lava ndo msanii mkali umchukue wewe, umchukue Rayvanny umweka kule, umwache Lava Lava. Nasibu anafeli, anaharibika ukubwani, Anakwama wapi?
Anakwama.
Mbona hivi sisi tunamtegemea? Mimi nafanya sanaa, kesho na kesho kutwa nategemea yeye aje kuwa management yangu.
Nyange.
So, inakuwaje?
Nyange.
Yes. Kama mimi ninachokiamini ndio hiki, inakuwaje itakuwa? Yaani na kama ana mawenge hivi Chibu sasa hivi. Yaani apoi yani.
Anayumba.
Yaani anayumba. Si alivyotoka yule mtoto wa Kimakonde tuko na fresh mwacha akaokote korosho au vipi? Lakini tulikuwa tunategemea kwamba kuna kichwa pale. Rayvanny mkwaju babu. Rayvanny umeme. Au vipi? Lakini itikadiza kuonekana eti yo Rayvanny leo katoka. Lava Lava ameba. Lava Lava. Tusiongee unafiki, waulize hata watu wanne watano hapo wakwambie kati ya Rayvanny na Lava Lava nani alitakiwa kutoka WCB?
Jamani, hebu njooni hapa, njooni hapa jamani.
Nani alitakiwa kutoka WCB?
Nani? Oh, njoo mwanangu, njoo.
Tusiongee unafiki, nikaonekana mimi mnafiki. Lava Lava na Rayvanny nani alitakiwa kutoka WCB?
Jamani, Njoo basi, njoo kwenye
Lava.
Hebu zungumza na watu.
Unasema?
Subiri kwanza.
Nani?
Lava Lava atoke bana. Lava Lava atoke.
Unamtoa
Atoke pale Wasafi.
Atoke.
Love Bite. Kwa hiyo hamna kitu kabisa.
Abaki mwenyewe. Na nani huyu nani?
Abaki Rayvanny.
Rayvanny abaki.
Kile chuma. Asikwambie mtu brother, mimi nimeumia kiukweli. Yaani kitu hicho eti Rayvanny ametoka. Kwanza nilivyokuja kuambiwa Rayvanny ametoka, huyo mtu niligombana naye nikamwambia miaka 100. Diamond ana akili, hawezi kumwacha Rayvanny atoke. Mpaka anataka kunipiga, ananiambia una akili wewe. Uingie mitandaoni. Nikamwambia hiyo mitandao watu tu awe, lakini Rayvanny 100% kwamba Rayvanny katoka. Sijamtoa akili kwa sababu siwezi jua ni kitu gani kimemfanyaje, kimemtoa. Lakini nikirudi kwenye mamlaka namuona bosi wake amekosea. We sio wa kumwacha Rayvanny atoke pale. Mtoe Lava Lava aondoke.
Love Bite aondoke kabisa.
Bora huo mshahara wa Lava Lava muongeze Rayvanny. Rayvanny abaki kundini. Mnyama wangu Mbosso apige pale, kidali chali wameinuka. Ngoma inanyanyuka. Unakuja unamwita unamwacha eti Rayvanny. Nasibu, why Nasibu? Unalogwa wapi? Na Diamond analogwa wapi? Mbona ameshasogea?
Hivi kuna ngoma ngapi ambazo unazifahamu za Lava Lava?
Za Lava Lava?
Ngoma ngapi unazifahamu?
Sijui hata moja.
We.
Sijui hata moja nyimbo ya Lava Lava.
Sema kweli.
Sijui hata moja.
Hata moja.
Hata moja.
We.
Sawa. Na sasa hivi ukiniambia Rayvanny nimpe tuzo, naweza nikampa tuzo ya dunia kwa nyimbo moja tu unaibiwa. Sijui unanielewa? Ile ile moja ile naweza nikampa tuzo ya dunia kwa sababu alichokiimba kiko duniani kote. Wazungu wanaibiwa wake zao, Waarabu wanaibiwa wake zao, mpaka Waafrika wanaibiwa wake zao. Unaibiwa hatari za unaibiwa. Hata mimi nishaibiwa. Ndo maisha.
We.
Kwa hiyo lazima uangalie mtu anafanya nini. Wewe Lava Lava unamweka eti Lava Lava unamtolea kifua unamwacha Rayvanny atoke. Bro, mimi hiyo haijaniingia akilini. Chibu anafeli wapi? Mwambie arudi kwa washauri wake akae nao chini, hata kama ana hela asikione kichwa chake kimevuka sikio.
Kwa hiyo hata siku moja hujawahi kukaa ukamshabikia Love Bite?
Lava Lava labda kidini tu, kwa sababu ni Muislamu mwenzangu, kwamba naye ni Muislamu, mashallah, yani nitachukubali kwamba ni Muislamu, basi.
Lakini kwenye muziki utamshabikia,
Ehe, Muislamu huyu bwana. Waislamu wanyanyasani bwana. Sawa. Lakini unaponiambia tumerudi kwenye duniani kisanaa, tumweke Rayvanny, tumweke Lava Lava. Lava Lava hatoki. Wewe umeona sasa hivi hata Chibu anavoenjoy na mtoto yule wa kike Zuchu. Sawa? Ta ameenda huku ameenda huku. Wewe unadhani anaweza kuenjoy na Lava Lava? Atembee na Lava Lava, aende naye kwenye show UK, aende naye Ufaransa. Kama huyo Lava Lava atapiga show akamsha watu. Nenda ende naye. Lakini mchukue Rayvanny sasa. Mi bro imeniuma kiukweli. Hicho imenipeni vibaya mno. Rayvanny mnyama kaanza kuaso. Rayvanny mimi nimemkuta tip top, yuko na marehemu Abdu Bonge, Babu Tale sio meneja sio nani, ni msaidizi tu wa kaka yake. Ana aso, hajatoka, anayasoma maisha. Umekuja kumjua juzi Rayvanny, anatoka na Babu Tale pale tip top, anaenda kule anafanya kazi. Leo hii kichwa kimekua, ameshangaika, anapata kujijua. Wewe ndo unaanza kumweka pembeni mtu ambaye ashaji. Yaani umekaa na mwanamke miaka 20, amevumilia mambo mengi, hujamuoa. Mwisho wa siku amekukosea kitu kidogo, unakuja kumpiga chini, unaenda kukutana na mwanamke mwingine wiki mbili nyingi, wiki ya tatu unatangaza ndoa. Umekaa na mwanamke miaka 10 hujamuoa, amekosea kitu hiki, siku ya pili umeenda kukutana na mwanamke wiki mbili umetangaza ndoa, kisa amekwambia kama unanipenda nioe. Inaingia akilini.
unaweka ndani.
Inaingia akilini hiyo. Yaani hapa amefeli Chibu.
Bro, hapa Chibu anafeli, amrudishe Rayvanny.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Yeah.
Lava Lava akipita hapa atashabikiwa kama Rayvanny akipita hapa?
Lava Lava. Kwanza akipita hapa Lava Lava hakuna anemjua. Kwa sura akipita hapa Lava Lava hamna anemjua. Apite Mr Blue hapa, nani atakuwa amjui? Apite Juma Jux hapa, nani amjui? Apite Konde Boy hapa, nani amjui? Apite Rayvanny hapa, nani amjui? Apite Malomboso hapa, nani atashindwa kumjua hata kwa appearance? Lava Lava hata apite azunguke arudi tena, azunguke arudi tena, azunguke arudi tena, hakuna atakaye kuambia Lava Lava yule. Lava Lava kuna ngoma alishafanya collab ya Singeli, unaijua? Alikuwa na nani?
Yule Meja Kunta.
Alikuwa na Meja Kunta. Sasa nikuulize wewe, ile nyimbo mpaka leo ukiisikiliza, mtu mpaka ajue kuna Lava Lava mule leo kesho. Si nyimbo unaijua ya Meja Kunta tu, lakini nyimbo haijaenda mjini. Nyota yake pia ni ndogo vile vile. Hata kama atumie nguvu gani Nasibu, sijui unanielewa? Hata atumie nguvu gani, sawa sawa na nguvu anayetumia mtoto wa Kimakonde kwa Ibra.
Kuwekeza.
Sio kwamba wasanii wakali hakuna, lakini anatumia yeye kwa muono wake, ila nyota yake ni ndogo.
Kwa hiyo Mondi hata tumie nguvu yoyote kwa
Atumie nguvu yoyote kwa Lava Lava, hawezi kufikia level hizo za kina Rayvanny, kina Konde Boy, kwa sababu kuna vitu vitatu hapo. Kuna kipaji chako, kuna nyota yako, kuna muonekano wako. Muonekano una nafasi, sawa? Kipaji kina nafasi, sawa? Na vitu vingine pia vina nafasi. Sasa ukishafeli vitu hivyo bro, utahangaika tu. Lava labda la kwanza nitakalomzungumzia Lava Lava, akae chini amshukuru sana Mungu, anampenda mno, kwa sababu alipo na alicho nacho ni vitu viwili tofauti.
Lava Lava.
Alipo ni sehemu kubwa na alicho nacho ni kidogo sana kuliko wenzake ambao wanatoka au ambao wako pembeni hawajafika pale. Kwa hiyo amshukuru Mungu, atafute namna gani ya kujiongeza ili atengeneze wigo mpana zaidi wa kufahamika na wa kupendwa zaidi.
Afanye kiki ama?
Hapana, asifanye kiki, hana kiki ya kufanya, kwa sababu hata sura hauzi, mziki kawaida, wala asifanye kiki.
We.
Apende tu watu ambao wanampenda kama hivyo, ili aishi nao vizuri, wapate kumtajataja tu midomoni. Bwana da, Lava Lava mtu, Lava Lava binadamu, Lava Lava mtu, Lava Lava na hiki, ataenda hivyo hivyo.
Wanasema kwamba kinachompoteza ni kuto kujichanganya changanya na wasanii wenzake, lakini pia kiki afanye.
Ndo tunarudi pale pale, ni nyota hiyo. Wewe huwezi kujichanganya na blaza yangu pale wakati wewe na yule muendani.
We hana
Mimi nikajichanganya na blaza yule wakati mimi hatuendani, mimi atanitaka yule. Mwenye atakuwa analala mbele, aniambii.
Lava Lava hana nyota kwenye muziki.
Yaani Lava Lava nyota yake ni ya kawaida sana, sio ya kushtua dunia. Ni ya kawaida. Ana miaka mingapi kwenye sanaa?
Miaka kama 5 hivi.
Au vipi? Michache mingi?
Mingi sana.
Mingi. Zuchu ana miaka mingapi?
3 kama hivi.
Lava Lava na Zuchu nani wa kwanza kundini?
Love Bite.
Nani sasa hivi ana trendi?
Zuchu huyo.
Mpaka mbele huko. Kwani kuna mtu amempa? Si sanaa ndio inampeleka. Haya, haya, yeye kwa nini aendi mwanaume mzima? Usilazimishe vitu vingine. Nasibu amefeli kumtoa Rayvanny pale. Asingemruhusu.
Angetoka huyu kijana.
Asingemruhusu, sio angeleta ubabe. Hapana, alitakiwa kushuka Diamond ili ajue aheshimu uwezo wa Rayvanny. Ashuke, afu amwambie mdogo wangu, mbona unanivua nguo? Hebu kaa chini niambie unataka nini? Hata kwambia nataka gorofa, hela Diamond ya kutoa ipo, mjenge. Sababu anakuingizia huyo. Usijione we babu kubwa inakuwa nini ndio inakuwa kwa mfano ndio inakuwa nini? Nikuulize wewe. Kwa mfano inakuwa nini? Maana mimi nakuuliza wewe.
Kwa hiyo Lava Lava akitangaza kwamba kuna show itakuwaje? Utaenda kuangalia?
Nikaangalia show Lava Lava. Blaza hapo umenikosea. Hapo blaza umenikosea.
Anakuambia ana show Mbagala za KM. Love Bite.
Nika show ya Lava Lava.
Uende Mbagala za KM, jamaa anapiga show pale.
Sijawahi kuingia show ya Lava Lava na haitatokea. Sijawahi kuingia na haitatokea. Sijui naenda kufanya nini. Yes.
Kibega.
Kibega.
Au sio?
Ukiingia Instagram Rahim Kibega, YouTube Rahim Kibega, Facebook Rahim Kibega, utaingia pale utaangalia nini nafanya na kwa nini naongea haya. Basi sionekane kwamba tunapiga kelele, kila mtu anachokizungumza ana nafasi yake.
Pamoja sana. Unamchukia Lava Lava ndio maana unaongea. Alikunyima nini jamaa?
Lava Lava sijawahi kumchukia binadamu wenzangu miaka buku kwa sababu simlishi, simpi pumzi, simpi chochote, ila anachokifanya akipita kombo na mchana, kwa sababu hata mimi nachanwa.
Alikunyima nini?
Umemsikia huyu jamaa hapo ameongea hapo? Umemsikia alichokiongea huyu jamaa? Umeelewa? Umemsikia alichoongea wewe? Unapiga kelele lakini nimemzuia. Ndio mtazamo wake, amejisikia kuongea hivyo. Kwa hiyo ndio kila mtu anafanya anacho, hii nchi huru. Au vipi? Kila mtu anafanya anachojisikia, ili mradi usivuke utaratibu wa kisheria tu.
Ukivuka utaratibu wa kisheria watu wanakutia kapani, wanatumia mamlaka ya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo tu bro. Mimi nampenda Rayvanny kama binadamu, kama nampenda nani huyo Lava Lava kama binadamu mwenzangu.
Pamoja sana. Ile nyimbo ile umesema aliimba nyimbo gani?
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV